Naomba leo nielezee vitu ambavyo vinaweza kutokea kwenye mwili wako na vikawa sio vitu vya kawaida, ni vitu vya rohoni. Kwa mfano, unaona mwili wako unasisimka, vinyweleo vinasimama. Hiyo sio hali ya kawaida. Hata kama ni msomi mwanabiolojia akakuelezea vile anavyofahamu, ila na mimi pia mtu wa rohoni naweza kukusaidia kuelewa ni kitu gani Mungu anakusemesha kwa wakati huu. Nafahamika nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Unaweza ukachukua namba hiyo ya simu kwa ajili ya msaada wa maombi na maombezi na fasili za ndoto. Kama kuna ndoto umeota umeikosea majibu kabisa, basi fahamu Mungu amenileta mbele zako ili tuweze kushirikishana kile ambacho ninakifahamu. Unaweza pia ukashare, ukalike, ukacomment. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kila majira ambapo nina upload ndoto mpya basi ikafanyike kwa ya baraka kwenye maisha yako. Amen. Karibu sana. Ishara ya mwili kusisimka, vinyweleo kusimama, inapokutokea mahali popote pale, usipuuze. Huwa inaleta taarifa ya kwamba mwili wako wewe umeshakaribiana na roho ya giza, hususan mapepo, majini. Ndio taarifa pekee ambayo Mungu anaweza kukujuza kwamba hapo ulipo karibu yako kuna mapepo, kuna majini, kuna maroho machafu yatokayo kuzimu au yanatoka baharini au makaburini. Basi utaona vinyweleo vyako vinasimama na mwili wako pia unakuwa una sense kitu. Ayubu sura ya 4 mstari wa 15, Ayubu anatuambia, anasema, ndipo pepo alipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Unaweza ukahisi labda anaposema pepo anazungumzia habari labda ya upepo. No. Kusoma Biblia ya Kiingereza anasema, then the spirit passed before my face, the hair on my body stood up. Alikuwa anazungumzia ni roho kabisa ya kipepo ikapita karibu ya uso wa Ayubu, na Ayubu mwili wake ukasisimka, vinyweleo vya mwili vikasimama. Kwa nini vinyweleo vya Ayubu vilisimama? Ni kwa sababu zifuatazo. Mwanadamu yoyote ana vitu vitatu katika uumbaji wake. Kitu cha kwanza ni roho, kitu cha pili ni mwili, na kitu cha tatu ni nafsi. Sasa unapoenda kukutana au kupita mahali popote ambapo roho ya giza inakaa, kwa mfano chini ya mti au kwenye nyumba yoyote ambayo unaingia, hata kama ni nyumbani kwako, hata kama ni nyumba ya kupanga, ila imekuwa kama utaratibu, ukiingia pale kuna majira mwili wako unasisimka, vinyweleo vinasimama. Ulikuwa umejipumzisha mahali, unaona vinyweleo vinasimama. Anza kuelewa hichi ninachokuambia. Wakati huo ni wakati ambapo roho ya kipepo, roho ya majini inakuwa imetumwa kuja kushambulia maisha yako. Sasa Mungu anakuwa anakupa taarifa kupitia na vile vitu vitatu vya uumbaji wako nilivyovisema, ambapo kwa kawaida mwanadamu ana mwili, ana roho na ana nafsi. Uanze kuelewa kwamba roho ndio inayopokea taarifa ya kwamba hapa kuna pepo limeingia, hapa kuna jini limekuja, kwa sababu jini lenyewe pia ni kitu au ni kiumbe ambacho kiko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo roho kwa roho ina sense, yani roho kwa roho zinatambuana. Wakati huo mwili hauwezi ukatambua kabisa habari za roho. Kwa hiyo roho inampa taarifa mwili kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo mwili upokeaje taarifa sasa? Ndo mwili unapokea, vinyweleo vinasimama. Ndo pale mwili unakuwa kama umemwagiwa maji ya baridi. Then nafsi nayo inapokea taarifa kutoka kwenye mwili, kwa sababu nafsi huwa ni kiunganishi kati ya roho na mwili. Nafsi inaweza kuhisi, nafsi inaweza kusikia maumivu. Kwa nafsi ndo inaanza sasa kutambua kwamba, inaanza kuhisi kumbe mahali hapa nilipo kuna kitu hakiko sawa, mahali hapa nilipo yamkini kuna nguvu ambayo sio ya kawaida ina operate. Sasa hii zingatia sana, muda wowote ambapo mahala popote, eneo lolote unalokanyaga, ukiingia mahali pale, ukifika mahali pale, ukaona vinyweleo vyako vimesimama na mwili wako unasisimka, usipuuze kabisa. Yaani hata kama umeenda ugenini usipuuze, maana mahali pale umekanyaga kwenye madhabahu ambayo mapepo na majini ni mahala pake. Ukipita chini ya mti, ukipita kwenye makaburi, ukipita mahali popote vinyweleo vitakaposimama, fahamu kuna roho ya kipepo ambayo wewe hujaiona, ila roho yako ambayo imekaa ndani ya mwili wako imeshafahamu. Kwa hiyo inakupa taarifa, na ili wewe uletewe taarifa inamaanisha unatakiwa uwe na maamuzi, uwe na machaguo. Maamuzi ni yapi? Maamuzi ni kuamua sasa, majira yale yale, usisubiri kwamba baadaye nitafanya. Majira yale yale, anza kuomba, anza kukemea, anza kutamka, anza kukataa kila roho yoyote isikuvamie, isikuvae. Watu wengi sana walipoingiziwa majini au mapepo kwenye maisha yao, miili yao ilisisimka kwanza. Walipopuuza yale mapepo yakaingia ndani ya maisha yao. Mwili utakapokusisimkia ni muda ule ule, fungua kinywa chako, kemea, kataa, futa kabisa Kila mguso wa kipepo kwenye mwili wako futa kabisa kwa damu ya Yesu, kwa sababu vinyweleo vinaposimama, fahamu kabisa kuna milango inakuwa inajifungua. Vinyweleo vinavyosimama kwenye mwili wa mtu vinaonyesha taarifa moja kwa moja kwamba vinafunga milango ili yule pepo asiweze kuingia kwenye mwili wako. Ni automatic. Kinyweleo kikisimama, kuna kitobo kidogo sana chini ya kinyweleo, chini vile vitobo ambavyo waga vinatoa jasho kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kinyweleo kikisimama huwa kinajitengenezea automatic, kinajifunga. Sasa ukiona vinyweleo vimesimama, inamaanisha kuna hali ya roho inazuiliwa isiingie kwako. Sasa na wewe kwa sababu una kinywa, kinywa chako kitumie kwa mamlaka ya kufunga milango mingine ambayo yenyewe haijaweza kusense. Kwa mfano, milango ya masikio, milango ya macho, milango ya mguu, uwayo, milango ya pua, milango ya hewa. Kwa hiyo unatumia mdomo wako sasa, kwa sababu mamlaka iko kwenye uwezo wa ulimi wako. Unafunga kwa damu ya mwana kondoo. Unatumia mamlaka, unatumia damu ya mwana kondoo, kama vile ambavyo walipiga muhuri kwenye jiwe wakati wanamfungia Danieli kwenye tundu la simba. Walipiga muhuri kwenye jiwe wakati Yesu amewekwa kwenye kaburi. Na wewe unatumia damu ya mwana kondoo, unapiga muhuri kila mahali, ili yale mapepo yakija kugusa mwili wako yakute muhuri tayari ulishapigwa wa damu ya mwana kondoo, ambayo kwa hiyo tulipewa uzima na mamlaka na uponyaji. Mungu akubariki sana. Ni mimi nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Namba yangu ya simu hiyo hapo inayoonekana. Unaweza ukanitafuta kama kuna kitu hujakielewa vizuri au unahitaji kujifunza zaidi na zaidi. Unahitaji msaada wa maombi, umekuwa ukiota ndoto inajirudia na umekosa solution kabisa. Nitafute nikusaidie. Mungu akubariki sana.